Nchini Tanzania, mkuu wa jeshi la polisi Simon Sirro amenukuliwa akisema kuwa jeshi hilo halijapokea taarifa rasmi ya kumkamata mbunge Josephat Gwajima na kuongeza kuwa hata kama likipokea taarifa litachunguza iwapo matamshi yake yanaangukia kwenye jinai. Waziri wa afya wa Tanzania Dorothy Gwajima alitoa amri ya kukamatwa kwa mbunge Gwajima kuhusiana na kile kinachodaiwa kuwa upotoshaji juu ya chanjo ya virusi vya korona. Nimezungumza na Dr. Edward Hosea, rais wa chama cha wanasheria Tanganyika TLS. Kwanza nataka kufahamu kuna namna yoyote sheria inaweza kumwajibisha Askofu Gwajima kutokana na matamshi yake?
Labda niseme tu kwamba katika tasnia ya uchunguzi sheria ya Criminal Procedure Act inafafanua mamlaka ya polisi na namna ya kuanzisha uchunguzi. Lazima ajiridhishe kwamba kinacholalamikiwa ni kosa la jinai limefanyika au litafanyika. Hiyo ndo testi ya mamlaka ya uchunguzi katika makosa ya jinai.
Kwa upande mmoja, waziri wa afya anaonekana kuwa na wasiwasi kwamba Askofu Gwajima anapotosha jamii na kwenda kinyume na kampeni ya serikali ya utoaji wa chanjo ya COVID-19. Lakini kwa upande mwingine pia Askofu Gwajima ana uhuru wa kutoa maoni yake. Nyinyi kama wanasheria mnadhani hiyo ni sababu tosha ya kumwajibisha Askofu Gwajima kwa kile ambacho anaona yeye hakubaliani nacho?
Kikawaida mtu ukatazi kutoa mawazo yako. Kikawaida mtu yote anapaswa kutoa mawazo yake kwa jinsi anavyojiona mawazo yake anampeleka, isipokuwa mawazo yake yasisababishe uvunjifu wa amani. Sijui unanielewa?
Mm.
Kama mimi na haki ya kuzungumza nachotaka ni sahihi, katiba inanilinda, lakini nisizungumze jambo likasababisha amani kuvunjika au nikasababisha watu wakaamua kuleta vurugu. Kwa hiyo ni kazi ya polisi kuhakikisha kwamba vurugu haitokei.
Tuzungumzie Askofu Gwajima mwenyewe ambaye ni mbunge. Tunafahamu kwamba anapokuwa bungeni anakuwa na kinga na chochote kile ambacho anakizungumza. Vipi kuhusu anapokuwa kanisani, bado kinga ile ile inamlinda?
Kulingana na kanuni za bunge na taratibu za bunge, mbunge akiwa ndani ya bunge akifanya kazi yake kama mbunge analindwa na katiba, analindwa na sheria zinazotawala mwenendo wa uendeshaji shughuli za bunge akiwa bungeni na bunge liko kwenye session. Lakini akiwa nje ya bunge akifanya kosa la jinai, sheria haiwezi kumlinda.
Askofu Gwajima amekuwa akisema hayo kanisani mbele ya waumini wake, jambo linaloweza kuleta ushawishi kwa waumini wanaomsikiliza. Na maneno hayo tukumbuke kwamba hayaishi tu kanisani, yanatoka pia nje ya kanisa. Hili limekaaje?
Mtanzania yote au yeyote anayeishi Tanzania halazimishi kuchanja ile vaksini ya COVID, ni hiari. Kwa hiyo kuna makundi mawili. Kuna kundi ambalo linakubali kuchanja kwa ajili ya kujikinga kama wizara inavyosema, na kundi lingine linasema sisi kwa sababu zetu za tunazojua wenyewe, zinaweza kuwa za kiitikadi, zinaweza kuwa za kidini, hatutaki kuchanjwa.
Huyo ni Dr. Edward Hosea, rais wa chama cha wanasheria Tanganyika TLS. Zaidi ya wanadiplomasia 2200 na raia wamehamishwa kutoka Afghanistan kwa ndege za kijeshi wakati juhudi za kuwahamisha watu zikiendelea kushika kasi kutokana na wasiwasi juu ya utawala wa Taliban. Zaidi anaeleza Babu Abdalla.
Kundi la Taliban limesema linataka amani na limeahidi kuwa halitalipiza kisasi dhidi ya maadui wao zamani. Kundi hilo pia limesema litaheshimu haki za wanawake kwa mujibu wa mafundisho ya dini ya Kiislamu. Hata hivyo, licha ya ahadi zote hizo, maelfu ya Waafghani, hasa wale waliofanya kazi kwa ushirikiano na vikosi vya usalama vya kimataifa kwa zaidi ya miongo 2, wanapanga kuondoka nchini humo. Afisa wa usalama wa mataifa magharibi amesema, na hapa namnukuu, "Tunaendelea kwa kasi kubwa na juhudi za kuwahamisha watu. Hadi sasa hatujapata changamoto zozote na tumefanikiwa kuwahamisha zaidi ya wafanyikazi 2200, maafisa wa usalama na Waafghani waliofanya kazi katika ofisi za ubalozi." Mwisho wa nukuu. Afisa huyo hata hivyo hakuelezea ni lini safari za ndege za umma zitakapoanza. Pia hakuweka wazi idadi ya raia wa Afghanistan waliokuwepo kati ya watu hao 2200 waliohamishwa kwa kutumia ndege ya kivita Marekani ya kubebea mizigo. Waziri wa mambo ya ndani wa Uingereza Priti Patel Amesema tayari Uingereza imewahamisha watu wapatao 1,000 wakati Waziri Mkuu Boris Johnson akiahidi kufanya kila liwezekanalo kuepusha mzozo mbaya wa kibinadamu nchini Afghanistan.
We will be supporting, doing everything we can to support those
Tutafanya kila juhudi kuwasaidia wale wote waliousaidia ujumbe maalum wa Uingereza nchini Afghanistan, na pia tutasaidia kwa kila hali eneo pana la Afghanistan, ikiwemo kuzuia mzozo wa kibinadamu.
UK mission Afghanistan and investing the can to avert a humanitarian crisis.
Baada ya Taliban kuchukua usukani, afisa mwandamizi wa kundi hilo amesema mmoja kati ya viongozi na waanzilishi wake, Mula Abdul Ghani Baradar, amerudi nchini humo kwa mara ya kwanza baada ya kuwa nje kwa zaidi ya miaka 10. Afisa huyo mwandamizi ameliambia shirika la habari la Reuters kuwa viongozi wa Taliban watajitokeza kwa macho ya ulimwengu tofauti na miaka ya nyuma ambapo walikuwa wakiishi kwa usiri mkubwa. Wakati hayo akiarifiwa, kundi hilo limeilipua sanamu ya kiongozi wa dhehebu la Kishia aliyepambana na Taliban wakati wa vita vya wenyewe kwa wenyewe vya Afghanistan katika miaka ya 90.
Tunasalia katika suala hilo, msikilizaji. Kundi la wapiganaji wa Kiislamu limechukua madaraka tena nchini Afghanistan. Je, kundi la Taliban ni kina nani hasa na nini unahitaji kujua juu ya muundo wa uongozi wa Taliban, historia yao na nini cha kutarajia kutoka kwa utawala wao mpya? Mwandishi wa DW Kara Blecher amefafanua haya katika ripoti hii inayosomwa na Saumu Njama.
Wanajiita wanafunzi. Hiyo ndiyo tafsiri ya neno Taliban kutoka lugha ya Afghanistan ya Pashto. Leo hii jina la vuguvugu la wapiganaji wa Kiislamu halileti picha za wanaume na wanawake walioinama wakisoma vitabu, badala yake linadhihirisha ugaidi na uhalifu. Kuna mfumo wazi juu ya uongozi ndani ya kundi la Taliban. Maulawi Hibatullah Akhundzada amekuwa kiongozi mkuu wa kundi hilo tangu mwaka 2016. Msomi huyo wa kidini ndiye mamlaka kuu katika masuala yote ya kisiasa, kidini na kijeshi. Anaungwa mkono na manaibu watatu na mawaziri kadhaa ambao husimamia vitengo vya kijeshi, ujasusi na uchumi. Rahbari Shura anayejulikana kama pia Quetta Shura ndiye mwenye mamlaka ya juu zaidi ya ushauri wa kundi hilo lenye washirika 26. Tawi la kisiasa la Taliban ambalo linawakilisha kundi hilo kimataifa liko mjini Doha, Qatar. Masuala ya siasa yanaongozwa na mwanzilishi mwenza wa Taliban Mullah Abdul Ghani Baradar, hii ikiwa ni sehemu ndogo tu ya kundi la Taliban ambayo imeshughulikia mazungumzo ya amani na Marekani. Kundi hili la wapiganaji linapata pesa nyingi kupitia usafirishaji wa mihadarati na dawa aina ya opium na heroin. Umoja wa Mataifa unakadiria kuwa mnamo mwaka 2018 na 2019 pekee Taliban walipata zaidi ya dola milioni 400 kupitia biashara hii haramu ya dawa za kulevya. Inadhaniwa kuwa nchi nyingine pia hulifadhili kundi la Taliban kifedha. Guido Steinberg kutoka taasisi ya Ujerumani ya masuala ya kimataifa na usalama SWP aliambia DW kwamba
They have two allies, and this offensive
Taliban wana washirika wawili, mmoja ni mshirika asiyeonekana, Iran. Walinzi wa mapinduzi wameunga mkono Taliban katika miaka hivi karibuni ili kuwashinda Wamarekani. Mshirika wao wa pili na muhimu zaidi ni Pakistan. Pakistan inapigana pamoja na Taliban.
fighting with the Taliban.
kundi la wapiganaji la Taliban liliibuka kutokana na vita vya wenyewe kwa wenyewe vya kikatili nchini Afghanistan ambavyo vilifuata kujiondoa kwa Umoja wa Kisovieti nchini humo, na kundi hilo lilianza rasmi mnamo mwaka 1994. Wapiganaji wake wengi hapo awali walipigana dhidi ya vikosi vya Kisovieti, jaribio ambalo liliungwa mkono kwa siri na shirika la ujasusi la Marekani CIA. Mullah Mohamed Omar ambaye angekuwa mwanzilishi wa Taliban alivunjika moyo kwamba sheria ya Kiislamu haikuwekwa nchini Afghanistan baada ya kumalizika kwa uvamizi wa Kisovieti. Alikusanya wanafunzi 50 na kwa pamoja kundi hilo liliapa kuwaondoa wababe wa kivita na wahalifu, kurejesha utulivu, amani na usalama katika nchi hiyo iliyokumbwa na vita.